Yes, tumeshuhudia mbungi.
Ndio.
Tumeshuhudia mbungi kutoka kwa watoto wa Jangwani.
Ndio.
Binafsi, nani alikuwa kivutio zaidi aliyevaa uzi wa kijani na manjano dhidi ya Real Bamako?
Yeah, of course kwa leo nikisema man of the match, mi naweza nikampa mtu anamuita Djigui Diarra kwa sababu ni mtu ambaye amekutana na vitu vingi so far, ameweza kutulia kwenye goli lake na aweza kuingiza ile imetokea dakika ya mwisho tu, ilikuwa ni effect tu ya kawaida imeweza kusababisha goli.
Yes, na pengine kwa msimamo ulivyokaa kwa hivi sasa ukitazama TP Mazembe, Monastir, Bamako na nyie Yanga wenyewe ambao mnakuja kuonana tena na Real Bamako, matumaini yapo kwa kiasi gani kuona Yanga inasonga mbele hatua robo finali?
Ndio. Of course matamanio ni makubwa sana kwangu mimi na ambayo nayaona. Wale hawana mpira mkubwa kusema kushinda Yanga. Ukiangalia leo Yanga alikuwa anacheza mipira, anacheza mifumo kibao. Ukiama unaweza kuwa ni umekaa ukaangalia ule mpira kwa makini, unaweza kuona da, huu mpira mbona kama sio mpira wa kawaida. Ukiangalia wakati ameingia Aziz Ki tulikuwa tunapanda sana kile wanakiita attacking football ambacho watu wengi wanakiongelea, wachambuzi wengi. La ukiangalia kipindi kile cha kwanza tulikuwa tunacheza defensive football ambao tunapanda tunarudi. Umeona, baada ya kuingia nani Tuisila Kisinda kuna kitu kimeongezeka ambao tulikuwa tunashambulia sana, tunakuja tunakaba, tunafanya hivi na hivi, na of course Yanga tutafika mbali, maana anaanza na pointi 7 nafuatia sisi tuna pointi 4. Sisi tuna mechi mbili za nyumbani, hazitukutupa shida kama hivyo.
Yes, ikikubidi hivi sasa uzungumze na wanayanga ambao hawakupata nafasi ya kufika Jangwani, lipi ambalo unaweza ukawaeleza?
So of course ambao hawajaweza kufika Jangwani hapa ni waalike katika mechi ya inayofuata kwa Benjamin Mkapa, wakate tiketi mapema, ambao hawana jezi wanunue jezi mapema, manake mechi ya TP Mazembe haikwisha kinyonge. Niliingia saa 7 pale uwanjani na tuliingia na vibe tukaliamsha, na nyie ni mashahidi, mliona tuliliamsha. Hamna shangwe ambayo iliyofunika zaidi ya shangwe ile. Hatuna mbambamba, hatuna maneno ya kuongea ongea si hivi na hivi, hapana. Sisi hatuchukui kispika cha Diamond kutangaza si watu waje uwanjani, hapana. Sisi wakishasema jamani, wananchi njoeni uwanjani, kila shabiki wa Yanga ninajua kiu na shauku yake ni kwenda uwanjani kile siku ambayo imepangwa, iwe Jumamosi iwe Jumapili, anakuwa kabisa, hiyo inakuwa ni kama ni jukumu lake mwenyewe la kimaisha, na kashalitambua siku hiyo.
Yes, ikikubidi hivi sasa umalize kwa kumtaja mchezaji bora ambaye una uhakika mechi inayofuata anaweza akawatoa kimasomaso kwa namna ulivyowatazama Real Bamako, matokeo namna gani unayaona?
Ya kwa mechi inayokuja sijajua kocha ataingia na formation gani, ila katika formation ambayo tutakayoingia nayo mi naona kabisa kuna mtoto Stephane Aziz Ki, kuna Kennedy Musonda, kuna Fiston Kalala Mayele, IK Terminator, Predator, unaweza ukampa majina yote hayo. Mtu asiyeshikika, asiyekamatika, ndio huyo. Matokeo ni mazuri, waje uwanjani kwa wingi. Yanga tunaibuka kidedea siku hiyo, pointi 3 zinabaki nyumbani, hatuna mbambamba wala tupigi kelele barabarani. Unaambiwaje siku zote, kenge ameupata ubavu, mamba mbona mtapata tabu.
Shukrani sana Big S.
Asante sana.
Haya.